Mambo vipi? Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tupendane. Leo tunaanza kwa kumpongeza mdau wetu kwenye peji ya Joyce Kiria Official, anaitwa Chupo P. Chupo P. Chupo P ametoa bonge moja la comment akiwa anazungumzia hii mada tunayosema upweke ni ugonjwa, upweke sio mzuri, hakuna mtu anayependa upweke. Na tukasema wanawake watu wazima ndio wanaathirika au ndio wahanga wa upweke, kwa sababu wao jamii yetu inawaona kama hawastahili kuingia kwenye mahusiano, hawastahili tena kupendwa, kwa sababu umri ushaenda. Tukawa tunasema hapana. Tukatolea mfano wa yule bibi Teresa ambaye alipata mpenzi wake wa miaka 25 na wanapendana. Watu wameongea maneno mengi, kijana anataka tu kukaa kwenye nyumba ya bibi bure na vitu vingine vingi. Sasa Chupo P yeye akaja na hoja kwamba nyinyi mnaangalia upendo bibi anachokipata kwa yule kijana, lakini hamwangalii mzazi wa yule kijana anajisikiaje. Yaani wewe chukulia mtoto wako umemtunza, umemsomesha vizuri wa kiume, anakuja kukuletea mke wake ambaye amemzidi miaka 50. Ndo hoja yake hapo. Kwanza sisi tumefurahia kwa sababu ameongea kwa heshima. Chupo P umeongea kwa heshima, sio kwamba hatutaki watu wa comment, hatutaki watu watukane na kubuli watu, lakini kama unaleta mawazo yako ambayo yana hoja za msingi ambazo zinalenga kuelimisha, tunaruhusu, kwa sababu sisi hapa tunataka kujifunza. Sasa Mr. Aaron, umemsikia Chupo P alichokisema. Mnafikiria wazazi wanajisikiaje? Sisi hapa msimamo wetu ni kwamba mtu akiamua kudeti mtu mzima, au kama ni mtu mzima amepata kijana anampa furaha, wanaenjoy mapenzi yao, hakuna neno. Si ndio msimamo wetu? Yeah? Sasa tunafikiria wazazi wa wale vijana wadogo ambao ndio wanaingia kwenye hao mahusiano, kama watoto wetu hapa, unamsomesha vizuri mtoto alafu anakuja kukuletea mkwe ambaye ana umri mkubwa sana. Wewe kama mzazi unaumia. Ndio hoja yake ya msingi. Unatuambiaje?
Kwanza nataka niseme kitu ambacho cha muhimu sana. Tumeambia watu kwamba wakicomment watoe opinion zao kwa hekima, waongee vizuri, yani wasitukane. Amejitahidi Chupo pia ameandika vizuri. Lakini kuna kitu kingine extra nataka watu wajifunze. Tunapoongelea hizi mada, jaribu kuangalia sisi tunazungumzia mada gani, tuna cover kitu gani, point yetu iko wapi. Then ujaribu kucontribute kwenye ile point. Uangalie objective ya hichi kipindi nini, tunazungumzia nini. Sisi tumezungumzia ile relationship kwa sababu yule mama ni mtu mzima ambaye ni mpweke, alikuwa anahitaji yale mahusiano. Kwamba hata kama yule mvulana angekuwa na miaka yani boyfriend wake angekuwa na miaka 60 70, bado tungeicover, kwa sababu point yetu ni ku highlight kwamba kuna wanawake wengi ambao wanapata stress, depression ambayo inawaathiri kiafya kwa sababu ya upweke. Sisi hatukusema kwamba point yetu haikuwa kuzungumzia yale mahusiano, utofauti wa umri.
Utofauti wao wa umri.
Hiyo sio point yetu. Point yetu ni ku highlight kwamba pamoja na umri wake yule mama, lakini sasa hivi amerelax, anaenjoy mahusiano ambayo angeenjoy kwa mwanaume yoyote ambaye angempata, lakini katokea kampata yule ambaye alikuwa mpangaji wake. Nataka hili lieleweke sana. Kwa hiyo tunapotoa mada, jaribu ku understand kwamba tunatoa mada tukienda kwenye angle gani. That's number one. Lakini haijalishi, tutaendelea kuwajibu pia hata kama wakiitoa mada pembeni kidogo ya point, kwa sababu comment yake ni nzuri, lakini iko nje ya point yetu kwa nazungumzia.
Nje.
Sisi tuna highlight kama tupendane, yani damage au tatizo la upweke kwa wanawake ambao kwa wanawake wenye umri mkubwa linawaathiri zaidi kuliko wanaume, kwa sababu wanaume sisi jamii yetu inawasupport wanaume kutoka kutembea na wanawake wanaotaka wadogo wakubwa, haijalishi 90, haijalishi.
Wawe na miaka 90, akioa binti wa miaka 18, jamii inambariki kabisa, inamkubali.
Umeona? Umeona? Inamkubali. Kwa wanawake hiyo ni ngumu, lakini hatusemi kwamba ndo wafanye hivyo, ila tuna highlight issue ya upweke ambayo inaathiri zaidi wanawake.
Ambapo ndio tunasema ikitokea umepata mtu ambaye atakutoa huo upweke wa umri mdogo kuliko wewe, it's okay.
Ehe, ndo nasema. Umeona? It's okay.
Swala ni kwamba sisi tunachotaka wanawake waondokane na ile Hiyo hali ambayo jamii inaitengeneza.
Kujisikia jamii inaitengeneza alafu inawaathiri wao, ambao sio sawa, kwa sababu ndio usawa tunaozungumzia.
Yes.
Anyway, twende kwenye swali lake.
Ngoja kwanza, umesema usawa tunaozungumzia. Usawa.
Yes.
Hili linaweza pia likawa linaingia kwenye usawa.
Yes, 100%.
How?
Sasa kwa nini mwanaume mwenye miaka 90 au 80 atoke na msichana wa miaka 18, 19?
Ionekane ni sahihi.
Ionekane ni sawa. Alafu mwanamke 80 ionekane si sawa.
Wa miaka 85 anatoka na kijana wa miaka 25 ionekane sio sawa. Kwa hapo hamna usawa.
Yule bibi ana nyumba yake, ametengenezea maisha yake. Kutoka na yule kijana watu wanalalamika. Kwani kuna wazee wangapi wanachukua vibinti vidogo wanakaa navyo, wanawajengea wanakaa nao?
Wanawajengea nyumba, wanawanunulia magari na kila kitu.
Sasa kuna tofauti gani?
Ah, kwa hapo ni swala la usawa.
Yeah.
Okay.
Kwamba mwanamke anakuwa discriminated kwa sababu yeye ni mwanamke au kwa sababu ya mila zetu ambazo sisi sasa, yeah, kama mwanamke yeye hastahili.
Ni ukandamizaji kumbe. Okay. Kwa hiyo kwenye usawa sio tu kupeana vyeo kwenye maofisi yetu ya,
Usawa unaanza kwenye fikra, kwenye hivi vitu vidogo vidogo vya jamii, hizi small elements.
kumbe usawa sio tu kwenye uongozi.
Wanaume wengi wanafikiri usawa ni kuteua tu wanawake wakae kwenye position. Usawa unaanza kwenye fikra, mahusiano, elimu, jinsi unavyowatreat watoto wako wa kike na wa kiume, jinsi unavyotreat wafanyakazi wako, jinsi unavyotoa opportunity, jinsi unavyofikiria kichwani.
Ah, kumbe hadi huku kwenye mahusiano. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Hii biasness.
Wow.
Sorry, bias.
Wow. Kwao na bado mimi nakazia hapo kwenye swala la mahusiano. Kwa hiyo wanaume wanavyojisikia hawataki upweke, wanatoka na wanawake aidha wadogo au wakubwa au saizi yao, lakini wao wanakwao ni sawa.
Wanatoka. Yeah.
Kwa hata sisi wanawake hilo
Hebu labda nikuulize swali moja. Lakini kwa nia nzuri, isionekane kwa ubaya, kwa sababu tunamzungumzia ni mheshimiwa. Sio kwa uzuri. Mfano, fikiria hichi kitu. Na nataka watu wafikirie sana hichi kitu. Mheshimiwa wetu alioa juzi.
Mm.
Fikiria yeye kama ndo angekuwa mwanamke kwa umri wake, alafu yeye ndo anaoa tena vile.
Mm. Mm.
Niambie haya magazeti yangeandika nini?
Yewomi. Nikisema yewomi unaelewa? Inabidi uanze kujifunza Kichaga kidogo.
Nataka niulize hilo swali tena.
Ni balaa.
Sisi ni jamii ambayo tunazungumzia leo usawa na kuangalia kweli tu, kwa sababu idea hapa ni jamii ione jinsi gani hichi kitu hakiko balance, jinsi gani kilivyopinda.
Ni hakiko wanawake wananyanyaswa sana.
Nauliza hili swali, yule mheshimiwa angekuwa mwanamke na umri wake vile,
Huu ni unyanyasaji na ukatili. Mm. Mm-hmm. Na hali yake, yani kwa ujumla wake tu.
na hali yake vile vile alivyo, tumreverse, angekuwa mwanamke ndo ana yule ni kijana, yule, alafu vile vile kwenye alikuwa na sehemu hiyo kwenye siasa,
Alafu yule mama angekuwa ni kijana wa kiume. Oh, Mungu wangu. Oh, Mungu wangu, ingekuwaje sijui.
ingekuwaje? Nataka tufikirie hilo kitu, tu pause.
Kungekuwa labda saa hizi kuna maandamano.
Umeona? Sasa nawaachia hilo kwa